Mtu atakuja. Naomba hata baadaye ukija kuvaa meno ijulikane Chidi alivaa meno zamani sana. Ni kama vile walivyoimba na Mitego na Diamond kwamba mimi nataka kutoboa pua na shangata pini yangu imedondoka. Usinipigie mbata. It's like kama waliongea kama vile mi gay kwa nimetoboa pua. Na Diamond katoboa pua nao. Kwa magay tu kwa wili sijui sasa hivi. Au umesahau? Wewe mimi siongei ujinga ujinga nyie, mimi nataabika kwenye real life. Naishi kwenye real life. Alafu sihitaji mtu anisaidie, ila wapo watu wanaonisaidia without kupiga kelele, without kujielezea. Wapo my brothers Marekani, Uingereza, Sweden, wapi wapi, wapi, Dubai, people help me wallahi. La sivyo nisingeweza hata kuvaa shati na jeans like this. Ningekuja hapa uchi man, au vipi bana? Like there's people help me. Umeelewa sijui? That's love. Sio si msanii fulani, msanii fulani, uongo huo, sijui Diamond alimpeleka Chidi soba, kwa hiyo Chidi ya mwenyewe. No, hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Never. Hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Babu Tale alinipeleka soba nikatoroka. Babu Tale wakati alipeleka mimi soba Pina kwenye ile video tunaenda soba, then Babu Tale Balozi del Soka kapiga simu kwamba we support you Chidi. Then after that Diamond anaanza kusafiri kwenda nchi za nje. Babu Tale ataenda nchi za nje au atakaa Chidi Benz? Eh? Ndo Diamond anaanza kusafiri safiri na Babu Tale yuko pale. Babu Tale ataenda nchi za nje au atabaki na Chidi Benz? Alikuwa anasafiri. Right? Mimi niko nalala kwa nani yule, nimemsahau nani ndugu yake yule Kibonge yule DJ. Na acha Abdul Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. RIP. Nani mkomba zenu? Aneno nimesahau. Ndio niko nalala kwake ghetto kwenye kochi sebuleni. Asubuhi navaa niende dukani, naenda kwenye interview. Nikirudi nalala kwenye kochi. Nikichelewa kuingia namkuta jamaa hapa yuko na demu wake, inabidi nisubirie nje maskani pale Tip Top. Nipige story na watu ambao sitaki tupige nao. Najikuta mimi kwa zangu maskani. Si umenielewa? There's no such a thing. Sijui eti alimpeleka soba akatoroka, uongo mtupu. Naye anajua kama ni uongo mtupu. Tulipata deal ya kwenda kuuza si kitu gani, nakumbuka Fela, na anaongea Fela anajua, alimwambia Tale, Tale, hii deal itakiwa usimamie, unarudisha hizi pesa kwa, oh shit, nimesahau that girl kule Spice, unarudisha hizi pesa zitamchanganya Chidi. Bimdo, yeah, unarudisha pesa kwa Bimdo. Bimdo anauliza swali Babu Tale, pesa nirudishe? Yes. Pesa nirudishe? Yes. 4 times Bimdo karudisha pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusaidia sana. Haihusiani hiyo topic kwako na kuonesheni kwamba people wanaongea saa zingine uongo. Sasa ukisema uongei kitu, wanaongea ukweli, oh, kamloge, kamfanye hivi, kambanie, kamfanye hivi, msimuite kwenye show, msifanye hivi. It's okay. Hussein Machozi hayuko hapa. Hussein Machozi anacheza mpira Italy hapo, yuko vizuri tu. Si umeelewa? Na yuko vizuri tu, na hataki Simba wala Yanga wala timu ya taifa. Na yuko vizuri tu. Si umeelewa? Kwa hiyo it's okay kama unaona mimi nikikwambia kitu baada ya kujifunza na uone kwamba Chidi anaongea kwa uchungu kutokana kweli kwamba ana uchungu kutokana kweli katusaidia sana watu wote. Wote katusaidia Chidi. Wote. Hajawahi kutaka return. Lakini anaongea kwa uchungu na kutuonyesha kwamba kama hatutojifunza, okay, tutakufa wote baba. Kafa Michael Jackson baba. Kafa rais wetu baba Joseph P. Magufuli man. Kafa mheshimiwa wetu Benjamin William Mkapa man. Mwenyezi Mungu awarehemu kote walipo. Kafa mkubwa wetu Mwalimu JK Nyerere man. If ingekuwa possible mimi ningesema sikiliza, si mama yetu huyu. Si mama yetu. Sisi ni watoto. Mtoto akitaka kuongea na mama mpaka apitie kwa No, I want to talk to my mom. Mama Samia anataka kuongea na wewe kama nani? Kama mamangu. You don't know nitaongea nini. Inawezekana hujawahi kuongea na mimi. Usinidharau. Huwezi jua nitakwambia nini. Usinidharau. Inawezekana nikaongea ujinga kichizi, basi cheka. Si ndio? Cheka.
Sio uniadhibu, mpige kibao, mtoeni, mpigeni, mwekeza. Ah, nimeongea ujinga, cheka. Unless uniambie kiasi kuna jamaa anakujaga na kuzana kwambia ujinga na unacheka mama. Umeelewa si mamangu? Mimi kuja leo Chidi Benz nimekuongea ujinga, cheka. Nimeongea kitu serious, take it. Ila ukisema unamsikiliza tu du huyu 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 huyu. Kwa game inaenda kwa huyu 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 huyu. Shows zitakuwa ni huyu na huyu na huyu na huyu. Na wasanii itakuwa huyu ni huyu na huyu na huyu. Studio zitakuwa huyu na huyu na huyu. Pesa utapewa huyu na huyu na huyu. Maendeleo utakuwa nayo huyu na huyu na huyu. Dakika ya mwisho unaua huku watu kibao. Mama, we ni mama watoto wote. Okay, sio kitengo chako kuchagua wasanii. Lakini hujawahi kujiuliza, lakini hata mimi mama pia, wakati mimi nasikiza mziki kipindi fulani nilikuwa nasikizaga Juma Nature. Jamani, Juma Nature yupo kwenye show? Simuoni. Kwa nini naona sijui Singeli nini? Wako wapi kina Juma Nature? Okay, hata kama ulikuwa usikizi mziki, lakini bwana kuna kipindi fulani nilikuwa nasikiza wakina fulani. Yuko wapi fulani yupo? Hayupo. Lakini kweli wakati niko chuo labda nilikuwa namsikiza fulani, fulani yuko wapi? Hayupo. Nyinyi mnafanyaje huko mnaochagua wasanii jamani? Wanaenda nuna hawa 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 wasanii wengine watajisikiaje? Si ndio? Watapiga kula kwa uchungu tu kukuchagua mheshimiwa, lakini watu wanapiga kwa haina noma. Achaguliwaga tu nani tu nani tu nani tu nani show ya nani nani tu nani kuko Kizimkazi, na sisi tunataka tuende show ya CCM, si wapeleke, sisi tunataka tuende show si ya wapi, sisi tunataka tuende tu mix mix, tuchanganye changanye, kwa maana we ni mama. Nani yule niliambiwa, nimesahau ile wimbo wake yule mtoto yule mapopopopopo sitatawa sitatawa, yule ni msanii wa kimataifa. Yes, peke yake Tanzania. Watu walijua hilo eh?
Tupe sababu.
Anaitwa
Mavoka.
Amekuwa kwenye awards na charts za kimataifa za nchi kubwa na wimbo wake. Sio kwamba aende upigwe katika club ambayo promoter wa kibongo si jamaa gani Thompson si Patrick si nani na kitambi chake na nini anakaga Mikocheni, lakini kakaa sana miaka 30 Marekani, kamuita no kimataifa.
Mavokali.
Mawile Mavokali, yes, either one, nobody else, nobody else until labda kwa kuna changes.
Kwa fact hiyo Diamond pia.
No. I don't want to talk about diamond right here. I don't want to talk about silver right here. I don't want to talk about gold right here. I don't want to talk about none right here. Nachongea if Basata sawa, wanataka kutu create tuwe kwenye muendelezo wa kisanaa, nao mziki ni huo, Ulaya trap huku mapiano. Mziki huwezi kuimba mapiano afu kaimba Yesu. Sawa, zipo mapiano za kiinjili, lakini mapiano mziki wa kisasa. They talk about party, girls, sexy, club, drinks. That's mapiano. Right? Uwe kirasta nene ndefu za rangi